Hodi ndani. Wenyewe. Safi. Kakako nimemkuta. Ah, sijui atakuwa ameenda wapi. Ana muda mrefu ametoka au ni sasa hivi? Sasa hivi tu nimechangana naye. Sasa sikia ni hivi sawa? Akija utamwambia James alikuwa amekuja hapa. Na kuna mzigo nitauacha, akija we fika umkabidhi, alafu ukimwambia tu James atanipata. Mzigo wenyewe ni huu hapa. Bwana, mimi naenda. Asante.
Siwezi kuongelea mafanikio kwa sababu sina, taongelea mafanikio ya uhai jinsi ninavyo.
Wewe mndani. Mama kakaa ndani hata mweleweki, yani sio. Umeivisha kwanza. Marhaba. Umeivisha.
Bado sasa tumeivisha ile yenyewe hujaacha.
Mama hayupo.
Hayupo bana. Alafu kuna mtu kaja akaletea mzigo wako.
Eh. Nani huyo?
Sijamjua, kuna mkaka fulani hivi anadharau dharau tu, amevaa suruali kubwa hivi.
Ah, nishamjua. Sasa wewe fanya hivi. Shika hii hela uemee. Mimi hapa nyewe sikai. Sababu nishapata hela yangu hapa.
Sasa nenda.
Ah, mimi nitajua nataka kufika mimi mwenyewe. Wewe shakupa hela kuemewa, imeisha hiyo.
Haya.
Mlo moja na sio health na najiona winner. Familia inaniaminia, wakiniona kima. Maisha yangu Bwana asifiwe, tuseme amina.
Unaonekana kama binadamu, kumbe moyoni una roho ya unyama.
Unamaanisha nini ndugu yangu?
Gazeti.
Usome kwa nje, usome kwa ndani, elewa nini maana yake.
Yesu!
Mimi hapa nimetoka kukuelewa. Sawa? Alafu na wewe ni mwanamke na unatakiwa uwe na mwanaume. Mwanaume mwenyewe ndo mimi.
Wewe kaka, jipandishe jishushe. Hivi wewe unaweza kuwa na mimi? Jiangalie juu mpaka chini. Alafu niangalie na mimi. Hivi mimi naweza kuwa na wewe? Wewe vipi?
Sikia kwa. Sikia nikwambie, azi haitembei na mtu. Sema upili umenikaba kwa tu, lakini sikia, najua mwanamke kwenye hela hawezi akakataa.
Kasari, nilikuwa nakutania.
Unatania kwenye hela? Mimi kwenye hela siongeaje sana. Wewe tulizao. Mimi nikwaga na yeye, yani akitoka Mondi ni mimi.
Allah! Allah!
Unaonekana kama binadamu, kumbe moyoni una roho ya unyama.
Unamaanisha nini ndugu yangu?
Gazeti.
Usome kwa nje, usome kwa ndani, elewa nini maana yake.
Amenishtua sana huyu jamaa. Ina maana yeye ananijua kiundani zaidi. Na ni kwa nini aniambie maneno kama yale? Na awe ana ujasiri vile. Lakini nilipoenda kumkaba, mbona alibadilika na kuwa Nyongesa tuliyomuua siku 2 zilizopita.
Muchawi Good Commentator.
James, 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 James. Siku zako kuishi zinahesabika.
Usiniue, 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 usiniue. Usiniue, usiniue, usiniue.
Yesu!
Hii ndoto ina maana gani?
Yaani kwanza alipita maskani kwanza kuma akashtua nini, unajua nini?
Wewe kiberiti wangu.
Demu alipopita pale tu na mimi akanizimia hapo mpaka nikaacha kuvuta kwanza nini? Ile dawa. Nikakalia tu kumwangalia zigo nyuma limetuna kinoma, sijui ametokea wapi.
Poa babu, unapiga stori na kichwa cha rais?
Ah, mna.
Mwanangu huyu anaswaga tu.
Hebu niashikie sasa hapo kwanza.
Tulia kwanza basi dogo, mbona unakuwa na haraka hivyo?
Lete kitu.
Yaani kwanza
Wewe rukeni. Hapa maskani hapa madogo mzee mapiga stori za mademu.
Mwanangu mlete kibriti basi kidogo.
Kwa nini blaza?
Hata kama oa bado stori za kwa wanangu. Sasa mnapiga stori za mademu. Mademu wanakufundisha nini?
Oh mwanangu nipe kibriti.
Kuna blaza ametoka mjini ana kimkoba hivi, sijui ametoka kwenye nani chimbo.
Haya ndio madea kwetu wadogo zangu.
Yaani kwanza ukimwona buti kali kwanza. Yaani kwanza sijui ametokea wapi ana kimkoba hivi, sijui ana almasi. Anaonekana kwanza ana hela.
Yaani wa babu we. Babu we.
Oh mwanangu nipe kibriti basi.
Kama budget ya nchi kuna 100,000, usitegemee kwamba nchi hapa bado kuna nchi kweli. Au tumeuziwa?
Hapo ili jari jagu. Nyoko, alijua kutengeneza bangi.
Oh mwanangu nipe kibriti basi, tembeza kibriti mwanangu.
Sasa mimi nimeuziwa wapi?
Baba lisokota haraka basi. Lisokote lisokote. Hilo dawa si unajua kwamba hilo ndo mali letu.
Babu ngoja
Yaani bangi atengeneza kama daso.
Babu ndio inanibu kichwa hapa tutulia basi babu, unajua.
Ya wewe naye.
Tena
Babu kwanza unaniumiza ujue babu.
tunabembea left side na mwendo swing swing, bega juu bega chini, nitetini ukipenda homeboy. Wananijua madingi na hawa kina queen mtani, sina kitu lakini bado na sheni na mastori ndo siseme, na hadisia mamuvi baba di yakasome, naweza kabisha kitu na kitu nilichohadisiwa, ila na wakazia utasema likopo mimi homeboy. Homeboy ukisikia panya kanasa ujue menye uwanjani, ndo maana napenda mama na wafumba majirani kitani ipo kitambo na madingi na wamkia leo tupo maskani nawambia mambo wanaitikia, nishakuwa muuni zaidi anzi kupanda ndege bila kulipa nauli, sijui ugaibuni kwa mastori tu nishafika, ila we tu jeuli.
Chenyewe kabisa babu, chenyewe kabisa hicho.
Mangu umekitoa wapi kileo?
Cha kwa bibi hicho babu.
Ah, wewe mwanangu, siku hizi maskani watu wameongezeka ni.
Ah, mwanangu hao ni madogo tu. Lazima mtu lazima una wadogo na wadogo, yani wadogo wa kuambiana wanasebenza tu wanangu. Wa madogo. Jikataeni wewe mwanangu.
Hebu kwanza nipe hilo lidhambi bana.
Oh mwanangu mtembeze hilo litano mwanangu.
Nipe basi hilo kumati.
Alafu siku zingine mkija mje na bangi. So mnakuja mnategemea bangi ya maskani. Tawakanyaga.
Sawa madogo, umesikia?
Babu, mbona sio kawaida makabisa maskani hapa, shida nini? Hauna dili jipya?
Ah, hapana. Na habari mpya sio dili jipya.
Shida nini tena babu?
Ah, sinamkumbuka yule mdau yule tuliomfanyia mazegere siku ile tukamkili.
Ah, yule mdau kule Mwaroni.
Ndio huyo huyo kabisa. Yaani sasa hivi simuelewi kabisa. Yaani kuna mazegere ananitokea hata mimi sielewi nini.
Babu tena shida nini? Mazegere gani we babu, tunakuwa kama mtoto wa kike tena sina ujui.
Hii issue iko serious kabisa askari wangu.
Babu kweli kweli babu, yule sasa kufa kabisa.
Bwana mimi kuna mazegere ananitokea sielewi.
Mazegere gani tena babu, mbona sielewi?
Mwanetu, mbona zunguka zunguka sana? Jiachie.
Issue iko hivi. Ule muda nakuletea hela pale maskani, sawa? Nikamtoa sister yako, sijui ulikuta.
Nilikuta mwanangu nicheki.
Sasa pale natoka sanjiani ile natembea tembea nikakutana na mtu. Mtu aniambia maneno ya ajabu sijawahi kuona. Alafu ile kwenda kumwamshia vagi hivi naenda kumkaba. Akabadilika akawa huyo nyongesa tuliomuua siku mbili zilizopita.
Mwanangu shaanza kuchafua kijiji.
Alafu haikuishia hapo tu sasa. Nilipofika nyumbani nikasema hivi nipumzike. Yeye napumzika tu nikota ndoto za ajabu, mara amenitokea sehemu nimetulia tu akataka kuniua, ananitishia maneno hayo. Nitakuua, nitakuua, sijui mliniua, nitakuua.
Mawazo hayo mwanangu.
Mara siku zako zimefika za yaani hata sielewi.
Babu we, huyu mwanangu hapa ni choko huyu ni choko mwanangu.
Aminini hilo kabisa washikaji zangu.
Itakuwa na mawazo mwanangu, tumie hiki kitu kinaondoa mawazo.
Hapana, mimi situmii, mi nawaambia tu hapana, hapana brother, mimi situmii.
Tumia hiyo kitu. Tumia hicho kitu cha babu, tumia kitu cha bibi.
Ila mimi nawaambia muwe makini.
Tumie hiki kitu babu, unatoa mawazo, kinaondoa mawazo mwanangu.
Hapana brother, hapana brother, mimi hiyo nimewaletea kama tahadhari tu, muwe makini.
Ba.
Muwe makini aisee.
Una mambo ya kiwaki, we mwanangu we choko.
Atokea wakali kwanza, nataka aumie.
Hapana, ni serious kabisa.
Hamna.
Ni serious kabisa, muwe makini jamaa zangu.
Wa baba
Ikiwa na hii kitu hata mchawi asogee mwanangu, nakwambia kama masiara hivi.
Lakini kuweni makini ndugu zangu.
Ikiwa na hiki kitu mwanangu.
Mi mpaka hapa na, yani mi mpaka hapa nahisi tu nije ni hame kabisa, yani kwenye huu mtaa. Nipotee tu kabisa yani.
Babu, mambo ya utoto wewe.
Wa washikaji zangu, kuna kitu kama kinapita hapa, yani mimi sielewi.
Babu wewe mtoto nini hapo, kuna kitu gani kimepita hapo hata umeona hapo kitu gani?
Wa kuna kitu kimepita hapa, yani hata mimi sijaelewa.
Wewe choko kweli.
Wa kuna kitu kimepita kabisa hapa ise.
Babu hivi unamuelewa kweli huyu?
Nipo serious ndugu zangu.
Wewe babu, wewe mtoto basi babu.
Shamba.
Kama umeshindwa kukaa hapa kijiweni tatua basi.
Nipo serious.
Wewe itakuwa mawazo ya kuua yule mtu ya kusumbua. Kwa mtu sio mchezo.
Hapana, kuna kitu
Utakuwa ma
Babu wewe babu ana mambo ya kitoto kabisa huyu.
kimepita hapa kabisa. Kuna kitu kimepita.
Wewe mtoto kweli wewe.
haijawahi kutokea.
Niko serious, ndio hivyo kabisa. Yani msizani masiara, jiangalieni kabisa.
Yaani babu uongo kabisa. Yaani hata unajua hata mimi sikuelewi kabisa.
Yani mimi mwenyewe nawaza hata nitoke kabisa katika hiki kijiji. Yani nawaza tu nitoke.
Sasa hivi uongo.
Yani nitoke
Mawazo yako.